Innal abda almu'min idha kana fi inqita'i min ad-dunya, hakika mja muumini atakapokaribia mwisho wake wa kuishi duniani, wa iqbali min al-akhirah, na kuelekea akhira, nazala ilaihi malaikatun minas samai, humteremkia malaika kutoka mbinguni, baidhul wujuhi, nyuso zao zikiwa nyeupe, kaanna wujuhahum shams, kama vile nyuso zao ni jua. Maahum kafni min akfani aljanna, wakiwa pamoja na sanda miongoni mwa sanda za peponi, wa hunutu min hunuti aljanna, na wakiwa na virago miongoni mwa virago vya peponi, yani kama vile tujalie mkeka. Hata yajlisu minhu maddul basar, kisha wanakaa mpaka mwisho wa upeo wa macho huyu mtu ambaye anatarajiwa kufa muumini. Thumma yajiu malakul mauti, kisha nakuja malaika wa kifo alayhi salam, juu yake amani, hata yajlisa inda ra'sihi, mpaka nakaa kichwani kwake. Fayaqul, hapo atasema, ayatuha nafsu tayyiba, ewe nafsi nzuri. Katika riwaya nyingine, ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi ulotuama ulotulizana. Ukhruji ila maghfiratin min Allahi wa ridwan, toka uende kwenye msamaha wa Mwenyezi Mungu na radhi zake. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fatakhruju tasilu kama tasilu qitratu min fisaqai, kwa hiyo roho ile inatoka kama vile maji au kipande cha maji kinavyoingia katika mtu wakati anapokunywa. Fayakhudhuha, anaichukua roho hiyo, hata idha kharajat, mpaka inapotoka hiyo roho, ruhahu, roho yake, salla alaihi kullu malakin baina samai wal ardi, umtakia rehma au itakia rehma roho hiyo kila malaika wa mbinguni na ardhini, wa kullu malakin fi samai, na kila malaika katika mbingu, wa futihati lahu abwabu samai, hapo zinafunguliwa milango ya mbingu. Laisa min ahli Babil illa wa hum yad'una Allaha an ya'ruja biruhihi min qablihim, hakuna mtu yoyote ambaye yupo huko isipokuwa aliokuwa duniani au huko isipokuwa waliomba dua hiyo roho ipande kwa wao kabla hata ya kufika. Fa idha akhadhaha lam yad'uha fi yadihi tarfatan aini hatta yakhudhuha, na wanapoichukua hawaiachi hata kwa kupepesa jicho na kuichunga na kwenda nayo. Fajaluha fi dhalika alkafni, hapo wanaiweka katika ile sanda. Wakishaiweka kwenye ile sanda na katika yale vile virago. Fadhalika kauluhu taala, hapo ndio tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema tawaffatuhu rusuluna wa hum la yufarritun, huwafisha wajumbe wetu hali ya kuwa wao hawaendi kinyume na zile ahadi au namna ambayo tuloagiza. Wa yakhruju minha ka atyabi nafhati miski wujidat illa ala wajhi al-ardhi, hapo itatoka harufu ambayo hajapatikana katika mgongo wa ardhi. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fayasaduna biha fala yamuruna biha ala mala'in min almalaikati illa qalu, wanapanda nayo kwenda nayo mbinguni, hawapiti popote katika kundi la malaika isipokuwa husema ma hadha ruhu tayyib, ni roho ya nani ambayo nzuri? Fayaquluna, wale wanasema wanawajibu, fulani bin fulani, huo ni fulani bin fulani, bi ahsani asma'ihi allati kanu yusammunahu biha fi dunya, kwa jina zuri ambalo walikuwa wanamuitia hapa duniani. Hata yantahau biha ila samai dunya, mpaka wanatokomea na kuzama na kuendelea kwenye mbingu ya dunia. Fayastaftihuna lahu, hapo ubisha hodi. Fayaftahu lahum, na ufunguliwa. Fayushayyi'u min kulli samai muqarrabuha, na kusindikizwa katika kila mbingu ambayo inokaribia, manake ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya saba. Ila samai allati taliha, mpaka kwenye mbingu inayofuatia. Hata yantaha bihi ila samai sabia, mpaka wanafikia Kikomo cha kwenye mbingu ya saba. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, hapo Mwenyezi Mungu mtukufu atasema, uktubu kitaba abdi fi illiyina, mwandikieni kitabu chake mja wangu katika watu wa pepo za hali ya juu. Wama adraka ma illiyuna, kipi kitakachokujulisha hiyo illiyuna? Kitabu marqumun, kitabu ambacho kimeandikwa. Yashhaduhu almuqarrabuna, watashuhudia wale watu ambao wa karibu, malaika pamoja na waumini watakaokuwepo. Fayuktabu kitabahu, kitaandikwa kitabu chake, filiyina, katika watu ambao katika pepo za hali ya juu. Thumma qal, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, thumma qal, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, uiduhu ila al-ardhi, irudisheni ardhini. Fa inni, kwani hakika yangu, waadtuhum, ni muahidi, anni, ya kwamba, minha khalaqtuhum, katika hiyo ardhi kutokana na udongo wake nimewaumba wao, wa fiha uiduhum, na ndani ya hiyo ardhi nitawarudisha wao humomo, wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, na kutokana na ardhi hiyo nitawafufua kwa mara nyingine. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fayuraddu ila al-ardhi, hapo inarudishwa roho yake ardhini, watuadu ruhahu fi jasadihi, na kurudishwa roho yake ndani ya kiwiliwili chake. Qal, Mtume akasema, fa innahu yasma'u khaffati ni'ali ashabihi, hapo atasikia michakato vya viatu vya jamaa zake, idha wallau anhu mudbirina, wanapoanza kuondoka wakielekea zao. Fayatihi malakani, watakuja malaika wawili, shadidani lintihar, wenye vitisho. Faintiharanihi, hapo watamtingisha tingisha kidogo, wajilisanihi, na watakaa kando yake. Fayakulani lahu, watasema kumwambia yeye, man rabbuka, nani mola wako? Fayaqulu rabbi Allah, atasema mola wangu Allah. Fayakulani lahu, watasema tena kumuuliza swali lingine, ma dinuka, dini yako ni ipi? Fayaqulu dini alislam, atasema dini yangu Uislamu. Fayakulani lahu, watasema tena kumuuliza yeye, ma hadha arrajulu alladhi bu'itha fikum, ni nani huyo mtu ambaye ameletwa kwenu? Fayaqul, atasema huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani juu yake. Fayaqulani lahu, watasema tena kumwambia yeye, kumuuliza swali la b, wa ma ilmuka, kipi kilichokujulisha hivyo? Fayaqul, atasema qara'atu kitab Allah, nimesoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ai Qur'ani. Faamantu bihi, na nikakiamini, wasaddaqtu, na nikakikubali. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu hapa atasema, usema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu biqawli thabit fil hayati dunya wal akhirah, udhithibitisha kauli njema za wale walioamini katika kauli zao katika maisha ya dunia na kesho akhera. Hiyo Surat Ibrahim aya 27. Fayunadi munadi fi samai, atatangaza mtangazaji mbinguni, an saddaqa abdi, ya kwamba amesema kweli mja wangu. Fa afrishuhu min aljanna, mtandikieni peponi. Wa albasuhu min aljanna, na mvisheni mavazi ya peponi. Waftahu lahu baban ila aljanna, na mfungulieni milango ya pepo. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, fayatihi min rauhiha, itamfikia ile harufu yake, watibiha, na manukato yake. Wayufsahu lahu fi qabrihi maddu basarihi, na vile vile litapanuliwa kabri lake mpaka upeo wa macho yake. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa yatihi rajulun, atakuja mtu hasanul waji, uso wake mzuri, hasanu thiabi, nguo zake nzuri, tayyibur rihi, harufu yake nzuri. Fayaqul, atasema yule mtu, abshir billadhi yasuruka hadha yaumuka alladhi kunta tuade, na kubashiria ya kwamba leo utafurahi, leo utafurahika hii siku ambayo ulikuwa umeahidiwa. Fayaqulu lahu, yule maiti atasema kumwambia huyo mtu, wa anta basharaka Allahu bikhairi, na wewe Mwenyezi Mungu amekuleta kama bishara ya khairi. Man anta, ni nani wewe ndugu yangu?
Fawjuhuka alwajhu yajiu bil khairi, uso wako ni mzuri unakuja kwa mambo mazuri. Fayaqulu, atasema ana amaluka salih, mimi ni amali zako njema. Fawallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma alimtuka, sijakujua, sijakufahamu, sijafahamu kwako, illa isipokuwa kunta sari'an, ulikuwa mwenye kuharakisha, fi taati llahi, katika kumtii Mwenyezi Mungu. Bati'an fi maasiyati llahi, ulikuwa goigoi katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ulikuwa uendi, ulikuwa mzito kwenda kwenye katika maswala ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fajazaka Allahu khairan, Mwenyezi Mungu amekulipa mambo khairi. Thumma yuftahu lahu babu min aljanna, kisha utafunguliwa mlango kwake yeye katika mlango wa pepo, wa babu minan nari, na mlango katika moto. Fayuqalu, ataambiwa hadha manziluka, hii hapa ndio makazi yako. Lau asaita Allaha, lau ungemuasi Mwenyezi Mungu, basi umoto ulikuwa na kuhusu. Abadalaka Allahu bihi hadha, Mwenyezi Mungu amekubadilishia kwayo makazi haya hapa. Fa idha raa, atakapoona ma fil janna, yale yaliyokuwepo peponi, qal, atasema rabbi ajil qiyamu saa, Mwenyezi Mungu harakisha hicho kisimamo cha kiyama. Fayuqalu lahu uskun, ataambiwa wewe kaa hapa, toama, tulizana, usina wasiwasi.